Katika PM Sports News hii leo, Ali Kamwe asema Mkude ana furaha kubwa sana tangu ajiunge na mazoezi ya Yanga pale Avic Town Kigamboni. Wachezaji watatu kati ya wanne wapya wa Simba wamejiunga na wenzao huko Uturuki na wametambulishwa rasmi. Mahakama ya mjini Manchester yatupilia mbali kesi ya unyanyasaji inayomkabili kiungo wa zamani wa Manchester United Ryan Giggs. Mtazamaji wa PMTV, karibu katika PM Sports News. Mwana michezo wako naitwa Juma Idi. Twende basi tualikane katika viwanja vya michezo kuweza kujua kile ambacho kimeweza kutokea katika michezo kwa siku nzima ya hii leo. Karibu sana, twende kiwanjani ambapo mchezaji mpya wa klabu ya Yanga Jonas Mkude amejiunga na wenzake katika mazoezi pale Avic Town Kigamboni na kutawala katika picha za mitandao ya kijamii ya klabu hiyo hii leo, ambapo msemaji wa klabu hiyo ya Yanga Ali Kamwe amesema Mkude ana furaha sana ambayo hajawahi kuipata katika soka tangu afike katika viwanja vya Avic Town, ambapo Kamwe akaendelea kuandika na nikimnukuu kwamba wananchi wanakusubiri kwa hamu sana Jonas Mkude Nungunungu Jumamosi pale Benjamin Mkapa katika kilele cha wiki ya wananchi. Mwisho wa kumnukuu Ali Kamwe akiandika katika peji yake naye ya Instagram. Kumbuka Mkude amejiunga na Yanga akitokea Simba baada ya kuachwa alipoitumikia Simba kwa miaka 13 na sasa hivi amesaini na Yanga katika mkataba ambao ni wa muda mfupi, sio mrefu sana, lakini kuna kitu wamekiona kwake Jonas Mkude. Kwa maana hiyo picha zikipendeza kama unavyoweza kuziona hapo akiwa mazoezini pale Avic Town, Jonas Mkude. Tuende katika taarifa nyingine ambapo wachezaji watatu kati ya wanne wapya waliosajiliwa na Simba ambao tayari katika dirisha hili wamefika katika kambi ya timu hiyo kule nchini Uturuki na kufanyiwa utambulisho kwa wachezaji wenzao katika hiyo kambi. Wachezaji waliofanyiwa utambulisho ni pamoja na Aubin Kramo, Chemalon Fondo, Willy Essomba Onana pamoja na mtaalamu wa tiba viungo Wycliffe Omom. Kundi la mwisho litaondoka siku ya Ijumaa ambapo kuna kiungo Clatous Chama na mchezaji mwingine mpya ambaye ndo atakuwa mchezaji wa nne Fabrice Ngoma ambao wataondoka hiyo siku ya Ijumaa. Mpaka hivi sasa kikosi hicho kinakaribia kukamilika endapo kina Chama pamoja na Fabrice Ngoma watajiunga siku ya Ijumaa kule katika kambi ya wiki tatu ambayo mpaka hivi sasa inakuwa kama wiki ya kwanza. Tena katika taarifa nyingine ambapo nahodha timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars Mbwana Ali Samatta ameshukuru klabu yake ya zamani ya Fenerbahce nchini Uturuki katika kipindi chote alichokaa nayo kabla ya kuachana nao hapo siku ya jana. Akiandika katika ukurasa wake wa Instagram, Samatta amesema kupata nafasi ya kuchezea katika moja ya timu kubwa barani Ulaya kulimfanya kujifunza mengi sana, ambapo ataiweka moyoni timu hiyo daima. Lakini pia amesema ana imani Fenerbahce watakwenda kutoa mataji katika kipindi kifupi kabisa kijacho. Kumbuka Samatta alijiunga na Fenerbahce akitokea Aston Villa mwaka 2020, lakini hakucheza sana na akapelekwa kwa mkopo katika vilabu vya Antwerp, baadaye pia RC Genk na kisha ameweza kuuzwa kwenda katika klabu ya PAOK ya kule nchini Ugiriki akiingia nao mkataba miaka miwili siku ya Jumatatu. Twende kimataifa moja kwa moja kule jijini Manchester ambapo mchezaji wa zamani wa Manchester United na meneja wa zamani wa timu ya taifa ya Wales Ryan Giggs ameondolewa mashtaka ya kumshambulia mpenzi wake wa zamani pamoja na dada yake mpenzi huyo. Hii inakuja baada ya mashtaka kuondolewa na huduma kuu ya mashtaka CPS katika mahakama kuu ya jiji la Manchester, ambapo bwana Giggs mwenye umri wa miaka 48 alikana mashambulio ya kumshambulia ama kutumia nguvu dhidi ya Katie Greville mwenye umri wa miaka 38 na kumshambulia pia dada yake ambaye anaitwa Emma. Jaji Hilary Manley aliagiza kuwa hana hatia katika makosa hayo yote matatu. Kiungo huyo wa zamani wa Manchester United ambaye alikuwa akitokea sana upande wa kushoto na kuingia kati na kuweza kufanya mashambulizi ama kufunga. Taarifa nyingine, michezo ya Jumuiya ya Madola kwa mwaka 2026 iko mashakani baada ya jimbo la Victoria la nchini Australia kufutilia mbali mipango yake ya kuandaa kwa sababu ya kuporomoka kwa bajeti katika jimbo hilo. Shirikisho la michezo ya Jumuiya ya Madola CGF lilitatizika kupata mwenyeji kabla ya Victoria kujitolea mnamo mwaka 2022 waliposema tuko tayari kushiriki, tupo tayari kuandaa michuano hiyo, lakini baada hapo wamejitoa Lakini mkuu wa jimbo la Victoria amesema kwamba gharama zilizotarajiwa mpaka sasa imeongezeka mara tatu ya kuandaa mashindano hayo, na hivyo ni mzigo kabisa wa serikali kuweza kubeba katika jimbo hilo la Victoria. CGF ilitia ama iliwita uamuzi huo ni wa kukatisha tamaa na kusema kwamba imejitolea kutafuta solution ya jambo hilo ili kuweza kumpata mwenyeji mwingine wa kuandaa michuano hiyo ya Jumuiya ya Madola kwa mwaka 2026. Tukibaki huko nchini Australia, kikosi cha timu ya taifa ya Australia ya wanawake kimekosoa tofauti kubwa ya kijinsia katika pesa za tuzo za kombe la dunia na ukweli kwamba baadhi ya mataifa hayana haki za pamoja za kuweza kujadiliana. Kikosi hicho pia kiliwataka wachezaji wote katika ligi ya wanawake ya Australia kuwa wa kulipwa. Australia inaandaa kombe la dunia la wanawake pamoja na New Zealand ambalo linaanza mapema kabisa weekend hii. Jumla ya zawadi za kombe la dunia la wanawake itakaloanza Alhamisi ni paundi milioni 84.1, ambapo ni ongezeko la asilimia 300 kutoka kwa mashindano ya wanawake yaliyofanyika 2019, lakini ni chini sana kuliko kiasi ambacho kombe la dunia la wanaume la kule Qatar mwaka jana waliweza kukipata ni kiasi cha paundi milioni 336.4 kwa milioni 84. Wacha walalamike kombe la dunia la wanawake nchi ya Australia. Lakini pia kwa kipindi cha hivi karibuni mwezi uliopita pia nimsikia rais wa FIFA Gianni Infantino akisema hatoruhusu baadhi ya mataifa kule Ulaya kuonyesha mashindano hayo kwa sababu zile haki za matangazo kutoka katika zile pande ni ndogo mno. Kwa hiyo waongeze mzigo ili waweze kuona matangazo ya live. Kwa ni moja ya vitu ambavyo hata FIFA wenyewe wanafikiria. Uwekezaji ni mdogo wa matangazo, kwa maana hiyo hata mzigo wao zaidi unakuwa ni mdogo. Mtazamaji wa PMTV katika PM Sports News tumefikia tamati. Tutazame video yetu ya hii leo, hebu tuiangalie kisha tucheke kidogo. Yes, namna hiyo mimi na wewe tumefurahi baada ya video hiyo. Pia unaweza kutupata katika mitandao ya kijamii ya TikTok, Instagram pamoja na Twitter PMTV TZ. Lakini pia unaweza kunipata mimi katika Instagram kama Juma Idi Bangila, na hapa katika channel yetu ya PMTV Tanzania. Usiondoke kama ndio mara yako ya kwanza bila kusubscribe. Kila unapoangalia kipindi chetu usikose kusubscribe hapo chini kama ndio mara ya kwanza, na utakapokuwa tayari umesubscribe basi unakuwa wa kwanza kuweza kupata taarifa nyingi tu ambazo tunaziweka za michezo pamoja na burudani, na pia PMTV Comedy ipo. Kuna vitu vingi sana tutakuwekea makala za storytelling kutoka kwa Mr. Storyteller. Basi mimi nikutakie tu utazamaji mwema vipindi vyetu vyote hapa. Juma Idi ndo langu jina. Thank you.